Yeah. Okay. Natoka mtaa naenda mitaani, leo Kalesa, kesho train ama ndai, kutoka kona zote za nai 254 majuu naija mpaka saa hii, unaielewa?
Beat repping Naija.
Basi we njoo kuja hapa utupe maono, kani formations ama juu ya players, toa pia predictions na banta KPL, Serie A hadi PSL, League One, Bundesliga, PL, matona zote na michezo zote.
4 1 2 1 2. Sasa Salah tunaona tukiwa huko.
Hapa ndio platform, basi tujibambe pale social, subscribe, like na ufollow, drop pia comment pale WhatsApp joju. Hapa ndipo na sisi tupo analyst wa mtaa.
Wanakosa ule mwingiliano.
Niaje, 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 niaje watu wangu, Analyst wa Mtaa episode 9 maze ya hii season na wow, season imechacha, imechacha. Anyway, ndo hizi pages zetu hapa hivi, Analyst wa Mtaa on all platforms maze, itakuwa poa sana maze mkitu join tupige hii story pamoja, si ndio? Sababu analyst wa mtaa ni mimi na analyst wa mtaa ni nyinyi, ama vipi? So tukapige tukapige tukapige, tubambike mazee na hii story. As always tunaanza na news. Paul Pogba Buda, I think career yako jana imeisha. Tukuwe honest, I think career yako kijana imeisha, sioni otherwise. So Pogba alipatikana ametumia kakitu, alafu akasema anataka retrial, so akasuspendiwa, alafu akaenda suspension akasema anataka atestiwe tena, retest. So kupigwa retest imepatikana kweli alitumia matembe, alitumia madawa. So the fact that ametumia madawa, it means now he's been officially suspended. Na investigations kiisha anaweza kula 4 years, 4 years ban. 4 years ban maze, kurecover inakuwa tu ni hard. Alafu cheki Juve washamkata mpaka salo. I think biggest waste of talent maze. Mimi nasema mse ndio ameshinda World Cup, ndio ameshinda nini, lakini saizi ndo ako prime na mazee amekichapa. Mi personally nilikuwa namlike sana. Hata venye alikuwa United watu wakimuingilia, I knew him as a player, so nilikuwa najua tu yeye ni star na siku yake itakam, lakini haikuwa ikam. So saizi ana face up to 4 years ban. So sad maze. Hiyo ya Pogba maze nimeifeel. Tubonge Champions League yenye ilihappen hii wiki. I think hakukuwa na shocks from the other big teams. The other big teams zilishinda. Ka zote Real, Bayern, Man City. Lakini sasa shock ilikuwa pale Old Trafford, United walichapua 3-2 na Galatasaray. Hehe, na Zaha akafunga. Zaha I think anapendanga kuja Old Trafford tu, Zaha akafunga. Onana. Onana. Oh, msee bana. Anafanya De Gea akae, yani alikuwa prime mazee. De Gea alikuwa mnoma. Na niliona juzi wamefanya stats kati yake na De Gea. And truth be told, ndio ame make many more saves, lakini msee amefungwa bao 20 in 9 games. Inakaa mbaya. Inakaa mbaya. Mbaya sana. So I don't know, I think United waanze kuangalia tu Europa kama watachapako katimu kengine kenye kako kwa hiyo group yao aka katimu. But wasipochapa aka katimu tuseme tu sasa hiyo story maze, sababu hey, siku nzuri. Pia kulikuwa na shock ingine, Arsenal walichapwa 2-1 na Lens. Lens wako namba 15 huko hivyo kwa ligi yao, basi wana struggle na relegation. Walichapa Arsenal 2-1. Arsenal walifield strong side na bado kukaenda mbaya, though Saka aliumia kwa hiyo game. But ilikuwa shocking. But Arsenal wako sawa. Arsenal I think watatoboa. Wacha tuone watacheza na Sevilla. I think hiyo ndo itakuwa determinant. Newcastle. Wow. Newcastle walichapa PSG 4-1. 4-1. What the hell is going on? Newcastle watu wawachunge. I think watakuja na ubaya. I think wako na ubaya. But I'm surprised when walicheza na PSG. I'm very, very surprised. Sitadanganya. 4-1.
Maajabu ya Musa lakini. But I think it's a strong team. Newcastle is a very strong team. Siwaiti title contenders this season, but in the next 1 or 2 years watakuwa hapo. It's Mashemeji Derby weekend. Oh. Tunajipanga kutoka hapa saizi tuende stadi. Tukimaliza kuwekea hii vida ni mambo na kuenda stadi. It is a hot game. Hot game. I think this season Gor wameanza better than FC. So I think nitawapatia edge kwa hii game, lakini hii ni derby. Niliona game ya AFC na Shabana, nilikuwa nimesema hiyo watachapa Shabana, lakini unaona ilitoka draw. Hiyo na stadi ilikuwa imejaa. Hiyo derby ya AFC na Shabana, cheki venye kulikuwa kumejaa. Very interesting, eh? Very, very interesting. So just tells you wanapenda ball. Na hiyo ni derby. Na leo tena ni derby ingine. Hapo wase watajitoa, wase watakam, wakacheze, wase watakam, na players wakacheze, ndio iko tu as hype as venye ilikuwa hiyo game ya FC na Shabana. So tubonge controversy fulani ili happen last week. I think the very first shows, the very first analyst wa mtaa show of the season, ama the second one kasikoro, nilisema VAR ni mbwakni. Ndio mimi hapa narudia, VAR ni mbwakni. Kitu inafaa kubaniwa, inafaa kutolewa kwa ball, inaharibu ball. VAR haisaidii ball in any way, by the way. Hakuna corrections ina make zenye ati human error, it will correct human error. Kama hiyo game ya Liverpool, niambie ili correct human error gani? Human error gani? Hakuna. VAR ni mbwakni na hii kitu inafaa kubaniwa kwa ball kabisa. Nimehate VAR mimi, hakuna haja niwadanganye. As in unafunga bao unaenda unasimama hivi for 5 minutes kabla u celebrate. Where is the passion? Yo celebration moment inaruiniwa na VAR, alafu VAR ina get wrong. Man, ni annoying. So after hiyo controversy, naona Jurgen Klopp amesema anataka hiyo game replayiwe. Kwa world gani? Haiwezi replayiwa. But I hope VAR inaweza improve, ama itolewe tu. Ama hii kwa season yake ya last. Hiyo kitu haisaidii ball in any way. Hiyo ndo yangu ya VAR, mazee. Hit it, hit it with a passion. Tubonge Rugby World Cup kiasi na yo. Matimu zinaswagwa huku nje. Manil to 97 nil, sijui what nil. Ni interesting sana. Lakini tuende by group. I think tukiangalia group ya All Blacks, wana trail France ndo wana lead hiyo group, alafu All Blacks wako number 2 na 15 points, which is very interesting. South Africa wana lead group yao, wako on top of Ireland. I think sahi wanaenda kucheza game yenye ita determine who goes through. South Africa wako on top of Ireland kwa group B. Group C, Wales wako juu ya Australia, which is very interesting. Alafu Fiji wana trail, wako kwa hivyo number 3. Very, very interesting for me hiyo group ya Wales. England wana lead group yao, wanafuatwa na Argentina. I think England already tunaweza sema walishaenda through because hao wako very far ahead. But for me what's interesting is the strong teams zenyewe zimekuja kucheza. Hizi ni kama warm up because I think sasa next round ndo itakuwa noma, but teams zinacheza zinaonyesha progress zao, na I think it's a very interesting thing. Sikuwa keen sana that nitawatch, but saizi na watch game zote na inanibamba sana. So pia find time and watch the Rugby World Cup. In other non-sports related news, kuna msee aliuliza, ni wewe bado unaonanga kwa positivity stories? Ni mimi mazee. So nataka kuwa request mazee, tafadhali endeni mazee mfollow Positivity Stories hapa hivi TikTok, alafu msubscribe to Positivity Stories pale YouTube. Positivity Stories ni platform yenye basically mi share two different positivity stories juu ya watu, juu ya vitu zina happen, just to encourage, motivate and inspire people. Na mazee, I love the growth. I love the fact that people wana watch na wanapatiana comments, wanapatiana ideas, wanaimba stories za kubonga, na ni platform poa sana.
We come in and do what good to the youth.
So apart from sports, pia Mimi hufanya positivity stories na nita appreciate sana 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 mkienda pale msubscribe pale YouTube na mtufollow kwa kila social media platform where we share these stories on a weekly basis. Sasa unaweza, kwani hii game ni kesho? Kwani ni kesho? Eh, ni kesho. Big game of the weekend. Arsenal wana host City. Oh, na hii game iko na visanga. So City, Rodri ako out, KDB ako out. Yes, sijui nani mwingine ako out. Hawakai tu strong kuface Arsenal. Na after wachapwa na Wolves last week. Maybe Mikel Arteta will have one over Pep this weekend. But again, City wanaweza kama wamejipanga sababu ni Arsenal na tena walishindwa last weekend. So maybe wangetaka tu ku make up for that loss. So sijui venye itakuwa, but it's a tough one. It's a tough one. I think nitacall draw to be safe. Though kusema ukweli Arsenal wako na edge kwa hii game. Arsenal wako na edge juu ya hiyo mid ya City haikai strong sana. So nitawapatia ka edge kwa hiyo game. Kwa game zingine zina happen hii weekend, Brighton wanacheza na Liverpool. Tamu, tamu. After ile controversy ili happen last week pale Tottenham, I think VAR watakuwa very careful. I think Brighton watataka kushinda Liverpool. I think Liverpool watataka kushindwa. I think kutakuwa na controversy ya VAR tena. I just have a feeling. Nitaita hii game draw. I think it will be a draw 2-2 ikienda sana. Yeah. Haya, zingine zinachezwa weekend. United wanacheza na Brentford home. Home imekuwa bad hunting ground for United. So nitasema itaisha draw. Brentford I think hawajashinda the last 5 games. Lakini United maze. Imagine United wamefika hiyo level. United na nitacall draw hiyo game juu hainikalii kitu ngumu. Wolves wanacheza na Aston Villa. Wolves walichapa City last week na wako home tena. I think wako na hiyo psych. Watajaribu tena kushinda Aston Villa. Haitakuwa rahisi, lakini nitaita draw.